Naona kuna kitu anasubiria.
Kuna kitu hata mtazamaji pia anakisubiria. Tulisema kwamba uchaguzi wa serikali za mtaa unamhusu kila Mtanzania, unamhusu kila mmoja kwa nafasi yake, na leo ni siku ya nne katika kampeni hizo. Watu mbalimbali wanashiriki katika matukio ya kampeni. Nikwambia hii ni Sinza E, na hapa tupo na moja ya watu ambao nikikwambia ni nani, nitakatia ile hamu ya kutaka kumfahamu. Yeye mwenyewe atuambia ni nani, alafu atuambie jinsi ambavyo anaona kampeni. Mama, kwanza shikamoo.
Marahaba, hali yako za kazi?
Salama kabisa. Safi kabisa. Hongera kwa kampeni.
Asante, nashukuru sana, nimechangamka sana.
Naona kumechangamka. Kwa yule mama asiyekufahamu, pengine atamani kukufahamu, mwambie mwenyewe wewe ni nani.
Yeah, mimi naitwa Rehema Haji Mwasara. Naona kuna kitu anasubiria.
Kuna kitu hata mtazamaji pia anakisubiria.
AK yangu ni mamake na Haji Manara.
Chukua hiyo. Mama Bugat, Mama Haji Manara, mama wasemaji, unaweza kusema pia hiyo.
Mama Bugatti.
Mama ni mzoefu katika masuala haya ya siasa. Leo siku ya nne katika kampeni. Nini ambacho unakiona kwenye kampeni za mwaka huu?
Kampeni za mwaka huu kwa upande wetu sisi ni nzuri, lakini sio ile sana kama miaka mingine, si kwa sababu ya jua kali ya, lakini kwa upande wetu sisi kama Sinza hii kampeni ni nzuri kwa sababu tunashirikiana, tunakuwa tuko pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja kama hivi unavyoona leo. Ya, tumeshirikiana toka mchana, tuko pamoja, yani toka tumeanza kampeni tuko pamoja. Alafu tuna hili zoezi la kwenda nyumba kwa nyumba. Wale wajumbe wa mashina wamepangiwa, kila mmoja anaingia nyumba kwa nyumba, na zimepangwa kamati za ushindi kwa ajili wale watu waweze kwenda nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuhamasisha watu. Na pia tumetengeneza vipeperushi vya mgombea ili tuwape watu. Maana mwingine anawezekana akawa anakujua, lakini akiona ile anasema kumbe ndio huyo. Kwa ndio tulichofanya hivyo.
Natamani kufahamu pia mapokezi ya wananchi kwenu mnapofika huko kwenye matukio mbalimbali, kwa sababu kuna majukwani kama hivi manyumbani, mapokezi yanakuwaje ya wananchi?
Mapokezi ni mazuri kwa sababu watu wanamjua, mwenyekiti ni yule yule, amerudia tena. Kwa hiyo watu wanamjua. Kwa hiyo mapokezi yanakuwa ni yale yale. Mapokezi ni mazuri, kila mtu anasema tuko nao pamoja, na namshukuru Mungu tutashinda. Chama cha Mapinduzi tutashinda.
Okay, wito wako pengine kuelekea sasa Novemba 27 ndio siku yenyewe ya maamuzi ya wananchi ni upi hasa?
Yeah. Nilikuwa naomba wananchi wa wote wa kata nzima ya Sinza tujitokeze mapema. Yaani sisi mpaka saa 6 tuwe tumeshamaliza kazi. Tusingoje kwenda mwisho. Tuwahi mapema ili tupige kura, tungoje tu ushindi. Hicho ndio nawapa matokeo.
Haji Manara Almenin, mwanasiasa mbobezi, aliwahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi mkoa wa Dar es Salaam, na huwa anazungumza japo kwa utani kwamba Musa Zungu akiacha kugombea basi yeye angetamani agombee. Unadhani muda unakaribia wa Haji kwenda kugombea tena, kujiingiza katika siasa moja kwa moja?
Hapana. Hapana, kwa sababu Haji bado hayuko tayari kugombea ile nafasi ya ubunge wa wilaya Ilala, kwa sababu kwanza Zungu ni kakaangu, yeye ni mjomba wake. Sasa ataingiaje pale? Atakapoacha akasema jamani, mimi sasa napumzika, basi atajitokeza, lakini kwa sasa hivi hana yani habari hizo za kugombea, bado hayuko tayari. Sasa hivi
Lakini kama mama unamtabiria mema huko pengine huko mbeleni,
mimi namtabiria mema mwanangu kwa kazi zake ambazo anazifanya sasa hivi. Maadamu anakula, watoto wake wanasoma, mambo yake yanaenda vizuri. Kwa maana hiyo tu, kwa hiyo mambo yake yako vizuri. Kwa hiyo namtabiria aendelee hivyo hivyo.
unatamani kumuona bungeni siku moja?
Kwa baraka za Mwenyezi Mungu na ridhaa ya mzazi wake na radhi zake, iko siku wangu atafika bungeni.
Asante sana. Naam, huyo ni Mama Haji Manara, tunamaliza naye hapa. Anasema tarehe 27 watu wajitokeze mapema kabisa wafanye jambo la kinchi kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Asante, endelea kutufuatilia mama, asante sana na kila la heri katika kampeni.
Asanteni, asanteni sana.
Asante sana.
Haya, haya.